Mchezo wekundu wa Msimbazi Simba mwezi Oktoba ambao utakuwa ni Oktoba 23 ambao utachezwa kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam, Simba wakiwa ndio wenyeji wa mchezo huo wakiwakaribisha wanalabalamba Azam FC, ambako utakuwa ni mchezo ambao utakuwa ukitazamwa sana kwa mwezi huu Oktoba, endapo Simba ndo atakuwa akianza ligi kwa mwezi Oktoba, kwa maana kwamba baada ya kucheza michezo minne na kupata ushindi michezo yote, wakiwa ndo vinara wa ligi kuu Tanzania bara, wakiongoza wakiwa na pointi 12 na wakihakikisha kwamba wamecheza away 2 lakini pia home 2, kwa maana kwamba Dar es Salaam Jiji Sukari hapa imecheza michezo miwili, mchezo wa JKT Tanzania lakini pia dhidi ya Mtibwa Sugar, lakini pia kule Kagera ukapigwa mchezo dhidi ya Kagera Sukari, wakaenda pia kupiga Biashara United kule Musoma. Moja kati ya taarifa ambazo huenda zikawa ni za matumaini kwa upande wa Azam ni ikiwa inajinoa kwa ajili ya mchezo wake dhidi ya Simba utakaopigwa Oktoba 23 uwanja wa Uhuru. Tayari mashine yake ya kazi imerejea kuanza mazoezi na timu hiyo kwa sasa, ambako ilikuwa ni mchezaji aliyekosekana kwa muda akiwa anajiandaa na mchezo wa Taifa Stars akiwa kwenye maandalizi akapata majeraha. Ilikuwa ni mchezo wa kirafiki kule nchini Misri, ambako nahodha wa Azam Football Club Agrey Morris tayari amerejea mazoezini akitokea kwenye majeruhi ambako alikuwa akiauguza nchini Afrika ya Kusini. Morris alipata maumivu ya goti June mwaka huu kwenye mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa ya Misri wakati akiwa na kikosi cha Taifa Stars iliyokuwa ikijiandaa na fainali za mataifa ya Afrika, yani AFCON zilizofanyika nchini Misri. Moja kati ya michezo ambayo huenda pia kama Agrey Morris angeendelea kuwepo, manake matumizi yake makubwa ndani ya kikosi cha taifa angeendelea kuonekana, lakini pia Agrey Morris ameendelea kuwa nguzo muhimu sana kwa Etienne Ndayiragije kwenye kikosi cha Azam Football Club ambacho kimekuwa kikifanya vizuri kwenye michezo mbalimbali ikiwemo ni pamoja na kuzifunga timu kadhaa wa kadha, lakini mchezo unaofuata Oktoba 23 ni dhidi ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambako mchezo utachezwa kunako dimba la Uhuru, Azam wakikaribishwa na Simba. Simba atakuwa nyumbani. Baada ya hapo Simba watasafiri kwenda Singida kukipiga na Singida United. Licha ya uwanja na mfua kufungwa, sasa Singida naamini pia watachagua kwamba uwanja wao wa nyumbani utakuwa wapi kuanzia sasa. Kwa hiyo inawezekana pia tukasikia Simba na wenyewe pia wameahirishiwa uwanja, kwa maana kwamba uwanja wa Namfua umetangazwa kufungiwa na bodi kutokana na kukosa vigezo, ikiwa ni kwenye ripoti iliyofanywa ya mwezi Septemba na majibu kutolewa mwezi huu Oktoba. Kwa kifupi, ikiwa ni michezo minne ambayo Simba tayari pia ameshakwisha kucheza na kushinda yote: JKT Tanzania, Mtibwa Sugar, Kagera Sukari pamoja na Biashara United. Azam Football Club imecheza jumla ya michezo mitatu mpaka sasa na haijapoteza mchezo hata mmoja, huku ikifungwa bao moja na Namungo Football Club na yenyewe ikifunga jumla ya mabao matano. Itashuka uwanjani kucheza na mchezo wake wa nne na Simba ambayo ni mabingwa tetezi wa msimu wa ligi kuu msimu huu. Lakini pia kumbukwe Simba ndio vinara wa ligi kuu mpaka sasa akiwa amecheza michezo hiyo minne iliyokujuza, na tayari ndio vinara akiwa anaongoza akiwa na pointi zao 12 wakiwa wameshinda michezo yote, lakini pia wakiwa wamefungwa magoli dhidi ya Mtibwa, wakafungwa magoli dhidi ya JKT Tanzania, kwa wamefungwa magoli mawili na kushinda magoli 10, ambako wafungaji magoli hayo waliochangia zaidi ni Meddie Kagere aliyeweka 6, Miraji Athumani matatu anatimia 9 na Mohamed Hussein Tshabalala akiwa ameweka moja kunako mchezo dhidi ya Kagera Sukari, ambako ni assist ama assist pass ilikuwa ni ya Kagere ambaye alimwekea Tshabalala na kuhakikisha kwamba anaukwamiza nyavuni mpira huo na mchezo kumalizika dakika 90, Simba 3 Kagera Sukari 0 kunako dimba lao la nyumbani pale Kaitaba Stadium. Lakini pia kumbuka, katika mabadiliko ya ratiba mbalimbali ambayo inaendelea kuwepo ni pamoja na kwa mwezi huu Oktoba ratiba mbalimbali kusimama hapa katikati kutokana na michezo mbalimbali ya kitaifa, kwa maana kwamba nchi zikiwa zinashirikisha, kwa maana kwamba kama Tanzania itakuwa inacheza mchezo wake wa CHAN dhidi ya Sudan na imeingia kwenye maandalizi, na mchezo wake huu ambao unachezwa dhidi ya Rwanda utakuwa ni mchezo wa maandalizi, na baada ya hapo atakutana na Sudan katika mchezo wa kuwania CHAN, ambako ni moja kati pia mchezo ambao wachezaji mbalimbali katika vikosi mbalimbali wametoka kwenda kuhakikisha kwamba wanalisaidia taifa katika kuhakikisha mchezo wa kirafiki wanajiandaa vizuri.
Na kuweza kutengeneza mazingira mazuri. Pia timu hizo zimetumia mazingira hayo mazuri kuweza kufanya maandalizi pia michezo yao ambayo itafuata baada ya michezo hii ya mataifa, kwa maana kwamba ya nchi mbalimbali kuweza kumalizika, kwa maana kwamba ukiangalia kama Alliance Football Club kutokea kule Mwanza, wenyewe wako nchini Kenya wakiwa tayari wamecheza mchezo wao kirafiki mmoja dhidi ya Gor Mahia wakatoa sare ya 2-2, na mchezo unaofuata pia upo, na mchezo pia FC Leopards utachezwa na michezo mingine mbalimbali. Lakini Simba na wenyewe pia wamekuwa na michezo mbalimbali ambayo na yenyewe itachezwa, ukiwemo huu wa Bandari ambao unachezwa, lakini pia mchezo mwingine wa kirafiki ukitajwa wa Mashujaa, na michezo mingine itaenda kuchezewa huko Kigali, Rwanda. Kwa hiyo tunashuhudia pia timu hizi zikiwa tumedevelop kidogo kuweza kuona ni kwa namna gani timu za wenzetu pale ambako zinapata nafasi, kwa maana kwamba ligi inakuwa imesimama kwa muda, ndio nafasi sahihi ya kuhakikisha wanarekebisha kikosi, lakini pia kujiimarisha zaidi, kuweka stamina na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo kwa hapa pia tunalishuhudia hili kwa timu za Simba, Alliance na wenyewe pia wamelifanya hili, ikiwa ni katika kuhakikisha kwamba wanatengeneza stamina kwa wachezaji wao ili kuweza kuendelea na moto ule ule ambao wameshakwisha kuanza nao kwenye michezo minne mfululizo ambao wamepata ushindi wa goli 3-1, 2-1, 3-0 na 2-0, ikitimiza pointi 12. Simba Sports Club ndo vinara mpaka sasa, lakini Young Africans na wenyewe pia wakiwa wanawania kwenye kombe la shirikisho wakiwa wamepangwa na timu ya Pyramids kutokea kule nchini Misri, na mchezo ukiwa umehairishwa kuchezwa kunako dimba sukari kabisa, dimba tamu kabisa la taifa jijini hapa Dar es Salaam, na mchezo utachezwa kule Mwanza. Sisi huko huko tutaufuata na kuweza kukuletea ripoti zote mbalimbali ambazo zinaendelea kuchukua nafasi kote ulimwenguni. Mimi na wewe tuungane tena wakati mwingine panapo majaliwa na uhai katika taarifa zingine mbalimbali. Mimi naitwa Kevin Overt.